Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Na wakaribisha tena katika tafakari yetu Jumapili hii ambayo ni Jumapili ya sikukuu ya Pentekoste, sikukuu ya Roho Mtakatifu, Jumapili ya sikukuu ya Roho Mtakatifu. Ni Jumapili ambayo itatufungia pia kipindi chote cha Pasaka, kipindi ambacho kimedumu kwa siku 50 baada ya ufufuko wa Yesu Kristo. Tunaalikwa kukumbuka ile siku ambapo Roho Mtakatifu aliwashukia mitume akiwaeka alipowashukia mitume akiwapa nguvu na ujasiri wa kutoka na kuingia mitaani na kuanza kumhubiri Kristo. Kristo ambaye tayari amepaa, lakini ambaye ameacha mfano ambao unapaswa kusambazwa kwa wote, mfano wa kupenda na kupenda kwa dhati, mfano wa mapendo ya kweli, mfano wa kujitoa kwa ajili ya wenzetu. Kujitahidi katika maisha yako sio kuwa bosi ili kuwa mtumishi. Kujitahidi katika maisha yako ili kupitia vipaji vyako watu waweze kupata ahueni ya maisha, watu waweze kupata faraja, watu waweze kufanikiwa na zaidi watu waweze kuwa na furaha. Ndugu zangu katika Kristo, historia ya sikukuu hii ya Pentekoste tunajua kwamba ilikuwa inaadhimishwa hata kabla ya Yesu kufika. Ilikuwa tayari inaadhimishwa katika jamii za Kiyahudi, lakini ilikuwa ni sikukuu ilikuwa inahusishwa sana na mambo ambayo ilikuwa ni ya wakulima. Walikuwa wanaadhimisha katika siku hiyo zawadi kubwa ambayo walikuwa wanaipata, zawadi ya Torah au zawadi ya sheria, zawadi ya Torati, tungesema hivi, zawadi ya Torati. Sikukuu ya Pentekoste ilikuwa ni sikukuu ya kukumbuka hiyo zawadi ya Torah, zawadi ya Torati. Lakini Pentekoste mpya sasa ni sikukuu ambayo tunakumbuka Roho Mtakatifu ambayo anawashukia mitume, tunakumbuka na kusherehekea zawadi ya ujio wa Roho Mtakatifu kwa mitume na wafuasi wote wa Yesu Kristo, yani hata wewe na mimi ambao tulipokea Roho huyo kupitia kwa sakramenti za ubatizo na kipaimara. Roho huyu Mtakatifu anakuja kwetu kama zawadi kutoka kwa Yesu Kristo ambaye alipaa. Jumapili iliyopita tuliadhimisha kupaa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, na kama alivyoahidi kwamba hata tuacha wapweke, atamleta msaidizi. Msaidizi huyu ndio Roho Mtakatifu ambaye anakuja kukupa nguvu wewe na mimi tuweze kuishi maisha ya mfano, tuweze kumuishi Kristo, tuweze pia kumtambulisha wengine, tuweze kumpeleka kwa wengine, hasa wale ambao hawajawahi kumsikia au wale ambao wameshamsikia lakini wanambeza, waweze kujua kiundani huyu ni nani hasa. Zawadi hii ya Roho Mtakatifu inakuja kutupa sisi nguvu, inakuja kutupa sisi ujasiri na zaidi kutupa ufahamu na uelewa wa kuweza kusambaza au kuweza kuhubiri au kuweza kutangaza hiyo habari njema barabara. Ndugu zangu katika Kristo, Mtakatifu Luka ndio ambaye anaelezea kiundani kabisa jinsi gani ilivyotokea hiyo siku kwamba Roho Mtakatifu alishuka kwa mfumo wa ndimi za moto, kila ndimi ikamshukia mmojawapo wa wafuasi wa Yesu Kristo ambao walianza kunena kwa lugha, walianza kufanya mambo ambayo hawakutarajia hata wao wenyewe. Tulishaongea Jumapili iliyopita nini maana ya kuongea kwa lugha, maana yake kubadilika kwa lugha ya kawaida na kuanza kuongea lugha ya Yesu Kristo, lugha ambayo inahusiana na mapendo, msamaha, mshikamano, uvumilivu, kusameheana na kadhalika. Ndugu zangu katika Kristo, katika Injili ya leo, tafakari Injili ya Mtakatifu Yohani sura ya 15 mstari wa 26 na 27 na sura ya 16 mstari wa 12 hadi wa 15. Injili yenyewe inasema hivi: atakapokuja huyo msaidizi nitakayemtuma kwenu kutoka kwa Baba, huyo Roho wa kweli atokaye kwa Baba, yeye atanishuhudia mimi. Nanyi pia mtanishuhudia kwa kuwa mmekuwa nami tangu mwanzo. Ninayo bado mengi ya kuambieni, ila kwa sasa hamwezi kuyastahimili. Lakini atakapokuja huyo Roho wa ukweli, atawaongoza kwenye ukweli wote, maana hatasema kwa mamlaka yake mwenyewe, bali atasema atakayoyasikia na kuwajulisheni yatakayokuja. Ndugu zangu katika Kristo, jambo ambalo tunapaswa kulipata hapa katika Injili ya Mtakatifu Yohani, Yesu Kristo anaongelea kwamba atatimiza ahadi kama alivyosema, Roho Mtakatifu atatushukia. Na kweli aliwashukia mitume na anaendelea kutushukia sisi kupitia kwa sakramenti, kupitia Masakramenti tunayapokea, anaendelea kumtuma huyo Roho Mtakatifu. Anasisitiza vizuri kabisa kwamba kuna mambo ambayo angetaka kutuambia, lakini anaona kwamba yatakuwa mazito kwetu, hatuwezi kuyaelewa. Kwa ni vizuri tukawa na subira, huyu Roho atakapokuja atakuwa anatufungulia polepole, hatua kwa hatua. Kama vile mtoto mdogo aliyezaliwa, huwezi kuanza kumlisha ugali siku hiyo hiyo. Lazima uanze na maziwa, uji, polepole, chakula kilaini kilaini kama vile mtori, na kusonga mbele hadi unafikia kumlisha ugali. Kwa hiyo vivyo hivyo Yesu anatupeleka hatua kwa hatua, alipeleka wanafunzi wake hatua kwa hatua, ambaye kwamba itafika wakati ambao Roho Mtakatifu atawaelekeza, atawakumbusha na atawafundisha kuhusu ukweli ambao mnapaswa kusema. Sasa mimi nikiwaambia atakuwa mazito mno, mambo mengi nimekuwa nikiwaambia. Kwa hiyo muwe na subira, Roho Mtakatifu atakapokuja atawaelekeza pole pole yale ambayo mtapaswa kuyafanya na kwa jinsi gani. Roho huyo Mtakatifu akija ni anatupa nguvu na anatuangazia akilini. Ni Roho ambaye anatuangaza. Uje Roho Mtakatifu, tuangaze toka mbingu, roho zetu kwa mwanga. Roho huyu anakuja kutuangaza akilini na rohoni, akilini na moyoni, ili tuweze kufanya yale yanayompendeza Mungu, ili tuweze kuyatangaza hayo, ili tuweze kuyatetea hayo katika maisha yetu, lakini pia tuweze kuwasaidia watu wengine waweze kuyaiga yale ambayo yanampendeza Mungu, waweze kuyafanya yale ambayo yanampendeza Mungu, waweze kuwa watu ambao wanafanya matakwa ya Mwenyezi Mungu hapa duniani, waweze kuwa watu ambao wanaziishi zile amri ambazo Yesu alituachia, upendo kwa Mungu na kwa jirani. Roho huyu Mtakatifu anakuja kutupa sisi ujasiri huo wa kusimamia hayo na kushuhudia hayo katika maisha yetu kila siku. Kwa sababu anasema kwamba Roho Mtakatifu anakuja ili tuweze sisi, aweze kutupa sisi nguvu tuweze kumshuhudia kati ya watu. Tusiwe tena waoga, usiwe mwoga pale ulipo kazini kwako, kule nyumbani, kwenye familia yako, usiwe mwoga kusimamia ukweli, usiwe mwoga kusimamia hizi tunu za utu, upendo wa kweli, msamaha, kujaliana, kusaidiana, na kadhalika. Tujitahidi katika familia zetu, tujitahidi katika jumuiya zetu, tujitahidi katika mazingira yetu ya kazi kusimamia ukweli na zaidi kusimamia upendo ambao ndio Kristo alitufundisha. Yesu anasema kwamba huyu Roho atatupa nguvu ya kufanya hayo, kwa sababu sio rahisi. Kwenye jamii yetu tunapoishi, pale kazini, kule nyumbani, wapi, kuna watu hawayapokei yale ambayo tunayasema hata kama ni ya ukweli. Kuna watu ambao hawapokei ushauri hata kama ushauri ni mzuri. Kuna watu ambao hawapendi kujifunza kwa mfano wa maisha yetu hata kama mfano wetu ni mzuri. Wanakuwa ni zaidi watu wa kutunyoshea kidole, watu wa kutusengenya, watu wa kusema maneno mabaya, hata kututukana, hata kutudharau na kadhalika. Ndio maana Yesu anasema kwamba Roho Mtakatifu huyu atatupa nguvu, atatupa huu ujasiri, na atakuwa anafanya hivyo kwa kadiri inavyohitajika, hatafanya kwa pamoja tu pap. Roho huyu Mtakatifu anaangazia kulingana na wakati, kulingana na kile ambacho pia Mungu anapenda ukisimamie na uwezo kukitangaza na uwezo kukishuhudia kwa wakati huo. Hata mimi nayo tafakari, naye toa tafakari hapa. Mambo mengi nimeangaziwa na Roho Mtakatifu ili kuweza kukupa wewe, kuangazia wewe katika maisha yako uweze kuishi vizuri. Huwa najiandaa kutoa tafakari hii, lakini usema tu kweli sio yale yote ambayo nayaandaa ndio nayoyatoa. Mengine yanakuja tu, na napokuja basi naamini kwamba ni Roho Mtakatifu anayaweka na akiamini akitaka kwamba yawafikie wasikilizaji wangu, yawafikie wale wanaonifuatilia, ili basi maisha yao yaweze kuwa na mwanga, ili maisha yao yaweze kubadilika, ili basi waweze kuwa na njia ya kufuata, maisha yao yaweze kuwa na maana hapa duniani. Jambo ambalo la msingi pia tusingeweza kusahau katika sikukuu ya Pentekoste ni swala la Utatu Mtakatifu. Tukianzia kwenye uumbaji Yesu, tukianzia kwenye uumbaji, Mungu Baba wakati wa kuumba akawa anasema na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Ikiwa inamaanisha zilikuwa zipo nafsi hizi tatu zikiongea kwa wingi. Tukumbuke wakati wa ubatizo wa Yesu Kristo, Roho Mtakatifu alimshukia Yesu Kristo kwa njia ya njiwa, na sauti ikatoka juu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. No?
Roho Mtakatifu pia alionekana wakati pia wa Yesu kutungwa mimba. Malaika wa Bwana alipomtokea Maria alimwambia utapata ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kazi ya kuukomboa ulimwengu, kazi ya kufundisha ulimwengu kwamba mradi mzima wa kuwepo kwenu ulimwenguni upendo, umekuwa ukifanyiwa kazi na nafsi zote hizi tatu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Hata Yesu Kristo akianza kazi katika sinagogi, Roho Mtakatifu, Roho wa Bwana yu juu yangu kwa maana amenituma. Mnakumbuka vizuri kitabu cha Isaya, kama mtaweza kwenda kusoma. Kumbuke hata Yesu alipokuwa anasali mlima Tabor, akati amebadilika sura, sauti ikatoka juu, sauti ikatoka, sauti ikasikika, sauti ikisema, huyo ni mwanangu mpendwa wangu, msikieni. Baba amekuwa mara nyingi pia hakinena moja kwa moja na Yesu Kristo. Wamekuwa pamoja wakishirikiana ili mradi wa upendo ufanikiwe, kila mmoja akitimiza nafasi yake. Yesu Kristo anasema kwamba huyu Roho Mtakatifu atakayoyalituletea, atakayotupa, atakayotuangazia yanatoka kwake na yanatoka pia kwa Baba. Yanatoka kwa Baba na yanatoka pia kwa Mwana. Yeye ni Roho Mtakatifu, ndiye atakuwa anaendelea na huu mradi kuanzia sasa kuendelea mbele, kwa sababu Yesu Kristo hatakuwepo tena hapa kimwili. Baba tayari amemaliza kazi yake. Baba anaendelea kazi yake ya ubaba, lakini Roho Mtakatifu sasa ndio atakuwa mfanyakazi. Roho Mtakatifu ndio atakuwa sasa hivi kazini kukuangazia, kutuangazia, kutuonyesha njia, kutupa ujasiri, kutupa nguvu ya kuweza kuishi na kutetea umradi wa upendo ambao Yesu Kristo alikuja kusimamia na kutukumbusha kwamba tumeumbwa ili kupenda na mwishoni tuweze kurudi mbinguni. Lakini zaidi tukiwa na tumaini kwamba mwisho wetu ni kurudi kule kwa Baba tulipotoka. Kwa hiyo mradi utakapokuwa umekamilika, kila mmoja kwa nafasi yake ataitwa kwa Baba. Zangu tujitahidi ndugu zangu basi kuishi kulingana na matakwa ya Mungu, tukifuata mwanga wa Roho Mtakatifu ambao atatuangazia sisi, na zaidi ujasiri na nguvu ambayo atakatupa ili tuendelee kushuhudia, ili tuendelee kumshuhudia Kristo na kumtangaza Kristo kwa matendo na maneno yetu. Na ni kama nilivyosema, kumtangaza Kristo huku ni kutangaza upendo, kutangaza umuhimu wa upendo kutawala katika ulimwengu huu, kutawala katika kila kitu tunachokifanya. Upendo ukitawala, kutakuwa hakuna chuki, hakuna mafarakano, hakuna ubaya, hakuna magomvi, hakuna vita, hakuna mambo ambayo yanaweza kumwangamiza mwanadamu. Tumwombe basi Roho Mtakatifu aje aendelee kuliangazia kanisa pia liweze kujua namna gani litaendelea kuwa shuhuda wa Kristo katika nyakati za leo, likitambua pia umuhimu wa kuwa mfano, likitambua pia umuhimu wa kuwa jasiri na kusimamia ukweli pale inapobidi, kama vile Yesu Kristo alivyotuelekeza. Kwa Roho Mtakatifu awe kiungo kwetu, awe kiungo kwako na kwangu, awe kiungo kwa kwetu sote na kwa hasa kwa kanisa zima, ili basi Injili iweze kusonga mbele, ili basi habari njema iwafikie watu wote, na ili basi Roho huyu ambaye ni Roho anayekuja kukamilisha aliyoanzisha Yesu Kristo aweze kukamilisha ndani mwetu yote ambayo Yesu Kristo aliacha yakiwa pending, yote ambayo Yesu Kristo alisema kwamba yeye atakapokuja huyu Roho atakamilisha. Tuweze kuwa na uweni ya maisha, tuweze kuwa na mafanikio katika maisha yetu ya kila siku, tuweze kuwa pia na furaha ya kuishi imani yetu katika Kristo, tuweze kuwa na furaha ya kuishi imani yetu hasa tukiwa na nguzo kuu ya mapendo. Mungu atubariki sana na washukuru kwa kuwa pamoja nami kipindi chote hiki cha Pasaka. Sasa tunakimaliza kipindi hiki kwa sikukuu hii ya Pentekoste, na Mungu aendelee kutupa nguvu na afya, tuendelee kuwa pamoja katika kipindi ambacho kipindi kitakachoanza sasa, ambacho ni kipindi cha kawaida cha mwaka. Tumsifu Yesu Kristo.